Mwana akifanya hivyo, ukamripoti kwa baba. Wakafuatwa hapa na Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Kwa nini baba yetu alitufunza hivyo? Anointing isije ikazoeleka. Kwa sababu anointing that can benefit you is the anointing that you honor. Anointing that you don't honor can never benefit you in every way. Never, never. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Esau akauza uzao wake, uzaliwa wa kwanza, akabaki akiwa Esau. Lakini anointing ikatoka ikaingia kwa Yakobo. Baada ya siku kadhaa Mungu akaanza kutembea na Yakobo. Yakobo baada ya Isaka kuzeeka, anointing ilikuwa ni robo, ile robo tatu iliyobaki ikaenda kwa Yakobo. Alipopokea anointing tu, siku hiyo alitoka kwa Esau, alitoka kwa Isaka. Alivuka mto, alienda kwa Labani akiwa amebeba fimbo. Lakini aliporudi amebeba kila kitu. Sema amen. Walio na anointing hawahitaji fare ya kwenda kufanya huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Anointing haihitaji wetu upewe fare. Ndio maana Yesu alisema ya kwamba usihitaji kanzu mbili wala usihitaji mkoba sijui wa fedha, lakini tembea hivyo, maana mtendakazi amestahili ujira wake. Pastor Mathew alitoka New Life, alikuwa ni yeye na bagi lake la nguo, lakini alikanyaga Golden Key. Wachawi wote wakapiga salute kwa sababu ya neema. Huwezi ukatembea hata uwe na pesa ngapi uanzishe huduma, lakini hauna anointing, lazima ikufe. Kwa sababu watu hawakuji kuangalia fedha. Kuna mama alikuja hapa akatembea hapa na alikuwa amelala pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Anointing inaweza kutembeza, hakuna milioni inaweza kutembeza mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoingia kwa Labani, Labani akasema ya kwamba hakika nimebarikiwa kwa ajili ya Yakobo. Na maajabu, Laban alikuwa na miungu yake. Ukisoma Biblia yako vizuri, alikuwa na miungu yake. Lakini kulingana na ile anointing ika overpower zile miungu yote. Mungu akaamua kubariki Laban kwa sababu ya Yakobo. Si kwa sababu anampenda Laban, anaheshimu mafuta iliyo juu ya mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko wapi yule mama nimesikia ushuhuda wake? Yuko wapi huyo mama mwenye askari? Yuko wapi? Where are you, mama? God bless you. Nimesikia kwamba wewe ni mwaminifu. Endelea hivyo. Amen. Na uchunge, kwa sababu hapa hapa ndani patatokea nyoka. Hapa hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vita vitakuinukia. Siku hizi naye anajifanya maana basi amesema ni mwaminifu. Ndiyo, ni mwaminifu, naye sio mwaminifu kama yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwamba sisi wanadamu tunachukia mtu wa kutenda mema, lakini yule atendaye mabaya tunamsifu. Hey, nenda ukaangalie kama wale wasanii wa Tanzania wanavua nguo, wanatembea uchi, lakini wewe mtumishi wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na dunia inawasifu kwa kutenda yale maovu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anointing ikasambaa namna hiyo. Nataka nikupeleke mpaka mahali anointing iliishia ama anointing ilipo, maana ilikuwepo tangu mwanzo na bado ipo mpaka sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anointing ilipotoka kwa Yakobo ikaingia kwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu akabeba ile anointing. Alipobeba ile anointing, alipokufa katika nchi ya Misri, alipokufa katika nchi ya Misri na ndugu zake wakamchoma na wakabeba jivu. Biblia inasema Israeli katika miaka 400 hakuna anointing katika Israeli. Lakini siku moja katika mlima wa Horebu anointing ikamlocate Musa. Moses, where are you Moses? Where are you Moses?
Alipokuwa anachunga kondoo za Yethro, akaambiwa masaa yamekwisha ya kuwa mtumwa wa mwanadamu, kwa sababu anointing inakuja juu yako leo, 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 wala sio kesho, ni leo. Ukipokea anointing unatoka kwa utumwa. Ukipokea anointing unatoka kwa umasikini. Ukipokea anointing unatoka kwa talaka. Ukipokea anointing mizimu itakukataa. Ukipokea anointing utainuliwa. Sema amen. Kuanzia siku hiyo hajakuwa mtumwa wa Yethro. Alifika akamwambia Yethro, nipe mke wangu. Wakapanda punda wakarudi Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anointing ikatembea na Musa. Musa akatoa sehemu, akatolewa sehemu yake kidogo, akapewa Haruni. Haruni na Miriam wakatembea na ile anointing. Sikiliza, pia wanafiki hawawezi kubeba anointing. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafiki hawawezi kubeba anointing. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza ukakaa na mzazi wa kiroho hapa na hataki kukupatia mafuta. Amen. Lakini kwa kuwa hiyo mafuta sio ya baba yake, lazima ikuje kwako. Sema amen. Kwa sababu Mungu anaangalia uaminifu. Anointing hiyo ingekuja kwa wengine kama ingelikuwa inategemea kwamba mwanadamu ndiye aseme upate, wengine wangekuwa kafu mbaya sana. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Anointing ikakaa kwa Musa, Haruni na Miriam. Lakini Miriam walipomsengenya Musa, Miriam alipokonywa anointing na akapewa nini? Ukoma. Baada ya kupewa ukoma, Haruni akaachwa. Unajua kwa nini Haruni aliachwa? Somebody unayesoma Biblia. Pastor usiseme we. Mtu anayesoma Biblia. Kwa nini Haruni hakupigwa yeye? Amen. Kwa nini hakupigwa yeye na walikuwa wote wawili? Tuibe wote alafu ukamatwe niache mimi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amevaa joho la ukuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaheshimu jina lake kuliko kila kitu. Alikuwa amevaa joho la ukuhani, lakini baada ya siku kadhaa akamwambia mpandishe Musa, muite Haruni mpandishe juu ya mlima, maana leo arudi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anointing ikalocate Yoshua mwana wa Nuni, ikakaa juu ya Yoshua. Yoshua akatembea na ile anointing, akatembea na ile anointing akiwa na Caleb, akatembea na ile anointing. Alipokufa akainuliwa mtu anaitwa Yuda, akatembea na ile anointing. Anointing ikasambaa hivyo mpaka kwa Nabii Malaki. Sema amen. Baada ya Nabii Malaki kukufa, wana wa Israeli nao wakaasi, ile anointing ikapotea, ikakaa kwa anga. Baada ya siku kadhaa, kulikuwa na kuhani mmoja alikuwa anaitwa Zakaria, naye Zakaria akazaa kijana ambaye alimsalisha mwanamke alikuwa anaitwa Elizabeth. Baada ile anointing ikamlocate yule kijana tumboni, akaitwa jina lake Yohana Mbatizaji. Yohana akatembea na ile anointing, akatembea na ile anointing, akafanya kazi na ile anointing, akabatiza na ile anointing. Lakini siku moja Yesu akakuja katika mto wa Yordani akambatiza. Alipomwinua hivi, yeye akashuka, anointing ikaisha, akakatwa kichwa, anointing Yesu akaenda naye. Sema amen. Yesu hakuja duniani na anointing, alikuja na neno peke yake. Haleluya. Akamwambia haina sababu wewe kunibatiza. Akamwambia nibatize. Nibatize. Mimi sina sababu ya kubatiza wewe, wewe ndio unanibatiza mimi. Akamwambia nibatize ili maandiko yatimie. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Anointing ikakaa juu ya Yesu. Yesu akatembea na ile anointing, akakaa na ile anointing. Alipoenda akaachia mitume. Mitume wakatembea. Hiyo anointing ndio hiyo tuko naye leo. Anointing is a written spirit. Ni roho ya ukurithi kutoka kwa mwenzako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unapokuwa mwema mbele za Mungu, ile anointing hata mwe 10,000 kwa hii nyumba, lakini roho yako mwaminifu mbele za Mungu, hata kama hujulikani madhabahuni, itakutafuta kwa ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So inataka kusema nini? Kuleta kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Inataka kusema nini? Inataka kusema kwamba watu waheshimu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hapa ndimo kulimo chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Can I have, naweza kupata ndugu? Karibu hapa. Brother. Kuja. Kuja, kuja, kuja. Simama hapa. Niangalie hivi. Huyu ndugu amesimama hivyo. Nikakuja tu na hizi nguvu tu za kiume niko nazo namna hii. Hata kama niko sina misuli. Nikupilie hivi. Sitakuangusha. Haleluya. Kuja hapa. Hiyo ni ukuta wa mawe ama wa chuma. Alafu nimsukume, ataanguka. Ndivyo madhabahu ilivyo inavyotukinga. Amen. Ndivyo madhabahu ilivyo inavyotukinga na kutulinda. Ukiheshimu, hiyo heshima itakulinda. Ukiitumikia, naye itakutumikia. Ukibariki, naye itakubariki. Ukifanya kazi yake, itafanya kazi yako. Ukifanya biashara yake, itafanya biashara yako huko nje. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshimu madhabahu kuliko nyumba yako. Penda kuliko roho yako, naye itakupenda kuliko inavyojipenda yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukifanya udhaifu kutafuta Mungu, hatutakuwa na anointing. Na tukitoka kule nje, wachawi watatupiga, watatupokonya kazi tukiwa tukitazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu madhabahu yetu itakuwa weak, kwa sababu hatujaipenda, hatujaheshimu, hatujaitumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na madhabahu ni nani? Sio hii jengo. Huenda ikawa kesho pastor atakuwa yuko hapa. Amen. Madhabahu, this is a walking altar. Respect this man. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na upende kuheshimu msasi wa kiroho, maana maandiko yanasema apandacho mtu nini? Malizeni wenyewe, mimi sijasema. Ndicho atakacho vuna. Ukimheshimu huyu, kesho nao utazaa kiroho watakuheshimu. Usipomheshimu huyu, kesho nao utazaa kiroho watakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the living God. Na nyinyi mnayekwenda mnayetamani huduma, kutumika, kushika microphone, kutoa mapepo, jifunza kuwa madhabahu yako iko na nguvu mara ngapi? Mara tatu. Number 1, utakatifu. Number 2, maombi. Number 3, matoleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu yako itajengwa. Madhabahu sio inajengwa ndani yako kwa ile huduma, kwa ile kipawa kinajengeka. Unaenda na nguvu za Mungu, unatembea. Wakati utakapokwenda kufungua huduma, naye wale wengine watakutumikia na wewe na watatumikia Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa mwana mchoyo, hata wale wafanyabiashara ni mchoyo, siku ambayo umepata pesa 50,000 ama 100,000 unahesabu tithe ni 10,000. Ai, siku hiyo hukuji kanisani. Amen. Kwa sababu hiyo tithe ni mingi. Amen. Lakini siku umepata 500, tithe yako ni 50 bob. Basi nipe bahasha ya tithe. Nipe bahasha ya tithe. Unampa Mungu kitu ambacho hata yeye mwenyewe hutaki. Bwana Yesu asifiwe. Nimeharibu injili. Sema amen. Sema amen. Sema nipone mimi. Sema nipone mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa wa Mungu, upimacho ndicho utakachopimiwa. Ukijua kumtolea Mungu sadaka ya 50 bob, that 50 bob. Naomba tu mtu anipe 1000, nipe 50 bob, nipe 1000. Alafu nitakurudishia 1000 for example, nataka tu 1000. Pasa kama kuna nisaidie please. 1500, alafu nipe 150. 50, 1500. Can I have? Please. Nakurudishia sipeleki. Please. Fungua tu hata kama ni bahasha, fungua tu. Nataka tu kutoa mfano kidogo afu nikupe. This is 500. Nani kuna 1000 please? Nisaidie. Alafu nisaidie 50 bob na 100. Can I have 50 bob? Au 100? 50 bob na 100. Leo ni siku ya Sabato, kwa hivyo tupoteze muda tujifunze mengi alafu tuende nyumbani. 50 bob, yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi zote zinaitwa pesa. Right? Hizi zote ni nini? Zinaitwa pesa. Hii inaitwa pesa. Hii inaitwa pesa. Elfu pia inaitwa hela. Na pia hizi ni hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote ni pesa. Lakini sijawahi kuta mtu amepanda mahindi akatarajia kuvuna maharage. Kunayo? Kunayo? Bwana Yesu asifiwe sana. When you give 50 bob all the time to the Lord, this is your tithe. Na si kwamba hauna. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba hauna, uko nayo, lakini just napeleka hii 50 mpaka hata ukiwa na 100 una change. We Murume, nisaidie na 52. Alafu moja iwe ni ya coins. Unawapa watoto shilingi 5 5 5 5 5, alafu endeni kanisani. Maelfu umeacha wapi? Nyumbani. Unakuja unatoa tithe ya 50 bob. Hallelujah. 50 bob wanakuwa wanasunguka kwa wamama wa makaa, wanakulocate, where are you? Tunaenda kwa mbegu yetu, wanakuja kwako. They will know your name and the address. Watajua jina lako na anwani yako. Yes, 50 bob. Kwa sababu apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So hizi 50 bob zinakuja zikiwa mingi, maelfu ama 2000, lakini hakuna kama hii. Nakuja na rangi kama hii. Ukipanda hii 100 zinakufuata. Unapopanda 100, unapopanda hii 50 bob hautakosa kuwa na hii pesa. How much? 500. Unapopanda hii hautakosa kuwa na ka 1000 mfukoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Lakini hizi pesa hizi ndio mwisho wa pesa. Hakuna milioni inahesabiwa kuanzia 150. Inahesabu 1000, 10,000, 100,000, hiyo inafungwa. Ukienda kwa mfuko wa President Kenyatta, ukiangalia wallet yake lazima utapata nini? 1000. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotolea Mungu hizi fedha, vitu vyema vinakutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mema yanakutafuta. Nitasema na niende Kajiado, nichukie nipende, lakini nakwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini nasema hivyo?